Fikia pale mlipo pote, hapa ni JC nikiwa kwenye screen hapa, nipo na mashikaji wangu hapa tukizungumzia kuhusu hili na lile. So ni muda mrefu umepita sana, nilikuwa nikiambia wateja ama nikiambia wadau kwamba kuna vitu vingi mtu anataka kuvifanya lakini uwezo hakuna. So leo nimekubali ni bora nilete kwanza mazungumzo ya kitu fulani mbele ya kunini, ili na nyinyi wanaotizama wanaosubiri kitu fulani mwe mnatoa msaada wa kusaidia upande mwingine kuelekeza watu, kwa maana sisi huwaga tunafanya, lakini zaidi ni nyinyi mnapotizama, kwa maana mnajua kosa lipo wapi. Na nilikuwa nikitaka kuomba sana kuhusu watazamaji, nikidhani ni wengi sana wakina Afrika walicheza movie nyingi sana. So leo nimekubali nije na hii short video kuwa niongelee kuhusu mchezo. Mchezo ni aina ya kitu watu wanachukuliaga sana kiumbali, hasa tukienda kwa mtindo wazazi wa Kiafrika. Nimekubali leo hii nilizungumzie kuwa maana Mungu anatoaga zawadi kiumbali ama kiutofauti. Mungu anapokupa wewe unachezeaga, lakini haujui kwamba zawadi yako ni ile ile tu unayotaka kuchezea. So hapa vijana jinsi unavyowaona hapa wote watatu ni vijana ambao niliwachagua kuwa tutakuwa katika maandalizi ya kitu fulani hivi. Siwezi kusema eti ni kitu gani, lakini siku nitaanza kuweka mikono juu ya kitu hicho ama nikianza kukiweka wazi, nitawaambia hicho kitu ni kitu gani. Hasa twende kwa upande sasa, tuanze kwanza. Nilikuwa nataka nitoe kwanza shukrani kwa wale wote ambao wanafuatiliaga vitu tunavyotengeneza. Ni tulianzaga ni watu, tulikuwa kama watu hivi, watu kama wa 8 hivi nisipokosea. Kipindi hicho ilikuwaga ni mimi ambaye wanamuita JC. Ilikuwa hapo ni back in 2011 ndio tulipoanza kundi moja inaitwa 2020 Generation, lakini hiyo haikuvuma kwa maana kila mtu alikuwa na mpango wake, tuligoma. So mimi kwa binafsi jinsi ninavyofikiri, kumbe sio ndio jinsi wengine wanafikiri, lakini kila mtu alikuwa na mpango wake. Maana huwaga naogopa sana kufanya kazi nikiwa peke yake, napendaga kufanya kazi na wengine. So ilikuwaga ni mimi JC, ilikuwaga ni Nico Junior, namtambua sana sana, hapo juzi alitoa rekodi zake za video. Ilikuwaga ni BMK, sasa hivi ana run production Tanzania. Ilikuwaga ni Yanga Jojo, Yanga Jojo naye ana run Ihogoza. So hao ni watu ambao tulianzisha. Palikuwepo wengine ambao hawajulikani, hamjawaona hata kwenye mitandao, wakina Dennis na au wakina Jiba, ni watu wengi sana zaidi. So wakati tulipofeli na kuunda timu, tulibomoka tukasambaratika, wengi wakaenda. Lakini mimi nikaona sio vizuri mimi nikae na kati nimeona hiki ndio kitu naweza. Nilikaa nikasema, oh babu, sitomwambia mtu, lakini mimi nataka nijenge kitu kingine. Hapo siku zilizopita kama miaka 2 kama sio 3, nilijenga tena kitu kikundi moja. Nilikuwa sijaita jina kwa maana nilitaka tu nijaribu nitoe kwanza kitu kimoja ambacho watu watafurahia ama wajifikiri huyu mtu anaweza. Lakini vile vile kundi lisambaratika. So kundi hilo la pili tulibahatika tukacheza, tulicheza igizo. Hilo igizo lilikuwa kwa jina la Why Me, lakini halikuvuma ama litokee kwa maana ya matatizo fulani na uwezo. So na kilichonisababisha hasa hasa niweke hii short video ni kwa maana watu wengi sana tunahitaji msaada, lakini wenzetu hawawezi wakatusaidia ama familia zetu haziwezi zikasupport. Ndio maana nilisema bora niongelee kuwa uwezo. So wakati ligoma hivyo niliona sitosimamisha, niliendelea kuwa nafanya kazi zangu katika JC Production, nikaendeleza huku nikienda mbali na mbali, nikishoot video za wedding na huku nikishoot nyimbo za waimbaji tofauti. Baada yake niliona kwamba Hii kundi ya pili imebomoka, hata ilikuwa haina jina, bora basi niunde nyingine. Hiyo nyingine ningali naijenga na ipo naiweka pamoja. So nimeamua leo niongelee kuhusu uwezo. Maana uwezo ni kitu kinamfanya mtu aweze ama afanye kitu fulani. Uwezo upo namna tofauti. Kuna uwezo katika maongezi na kutoa madhumuni ya kitu fulani ili umsaidie yule mtu anayejenga kile kitu ili kikue ama kitoke kitu fulani. Kwa mara nyingine ya pili ni uwezo kipesa. Kama huna pesa, na huo ni uwezo mdogo. So tunahitaji watu wengi watusapoti kwa kuleta ideas, hata wakitoa na msaada wao kipesa wakiweza. Sasa kitu kilisababisha sasa hasa niongelee kuhusu uwezo ni kuhusu ya familia zetu. Utamuona mtoto ana ndoto fulani ya kufanya kitu fulani. Labda baba yake ni pastor ama ni baba yake ni mtu mwingine. Mfano mtoto amekuwa na ndoto ya kuigiza ama ya ku run production fulani. Utasikia babake anamwambia, baba, wewe mtoto wewe utakuja kuangamia, utakuja kuishia kwenye Freemason sijui wapi, utakuja wewe dunia inakuangamiza. Maana huko na kuelekea ni sehemu za wasanii, ni sehemu. Kumbe mzazi anajidanganya kuwa na pastor na yeye ni msanii. Maana kuwa msanii si maana yake kuwa unaimba tu. Hata mtu yeyote tu anaitwa msanii kutokana na kozi yake anayoifanya. So niliamua vijana hawa niwaite ama niwaweke hapa mbele yenu ili kila mtu nimuulize, je, tukizungumzia uwezo unaona ni kitu gani kinaweza kikasaidia? Na mkinisamee kidogo, kuna wengi hawazungumzi lugha ya Kiswahili sana. Wanazungumza, ndio tunatoka sehemu moja, lakini wengi wanazungumza sometimes Kiswahili, wengine wanazungumza Kiingereza. So yule ambaye hasiyeweza kuzungumza Kiswahili atazungumza Kiingereza. Hapa kwenye mkono wa kushoto kwanza nina huyu dogo anaitwa Prince Kaka. Prince Kaka ni mtu ambaye alinifikiaga sana sana sana, lakini kwa maana nikimwangalia mwili wake ni mdogo, lakini nilipoona mawazo yake yanafaa. Lakini sometimes nilikuwa namwambia wewe acha na hilo, wewe usifanye chochote, so nitalishughulikia, nitakujibu. Lakini nilikuwa nikikaa nikifikiria dogo ana ideas, analeta wewe unaonaje, wewe una uwezo, wewe una production yako, tufanye hivi. Nimwambia dogo, vitu havifanyiwi hivyo, kukimbia haraka sio vizuri. Nenda ulikaa chini ukaona kwamba hicho kitu ni lazima ukifanye. Na naambia bwana, mimi nipo tayari. Huyo nilimweka pa sehemu moja, nikamweka namba moja ya mtu anahitaji kufanya kitu fulani. So hapa tena kwenye mkono wa kushoto tena katikati ninaye mwingine hapa, naye alipendelea vile vile, alikuwa akiomba ama akinieleza, bwana, tunaweza tukafanya hivi, tunaweza tukaunda kitu hivi. Maana mimi nilikuwaga nacheza sana, mimi nilikuwa napenda michezo, mimi nilikuwa napenda sana kuigiza nilipokuwa nchini. Sasa nataka tufanye kitu fulani, tujiunde pamoja, tufanye kitu fulani. Nilimwambia subiri, nitakuita ama nitakwambia tukae wapi, tujadiliane, tuone kwamba hili linawezekana. So naye hapa kwa jina anaitwa,
Mimi kwa jina langu naitwa Yaya Matandiko.
kwa jina lake ni Yaya Matandiko, ama unaweza kumuita Young D. So Young D naye aleta wazo vile vile, nikaona watu wawili, huyo akakuwa ni mtu wa pili analeta wazo. So wengine wao kwa sababu walikuwa hawajui kwamba nipo, waliendelea kwanza kuwa na mawazo yao. So nao wakawa nawasiliana nao, wakasema babu, hata hilo swali unalo na sisi tunalo, inabidi tuone mtu fulani, tuna mtu fulani anaweza kafanya hivyo. Kwa ni vile vile, lakini lugha yake ni Kiingereza na Kiswahili na mix, lakini mtamuelewa vile vile. Sasa unaweza kuambia jina lako unaitwa nani na wewe?
Yeah, unaitwa Nasruddin, lakini you can call me Nas.
Anaitwa Nasruddin.
I think like the best thing you can do is like you have to get help from others, to cooperate with others, work together, then you can get something.
Akizungumza kuwa unapotaka kujenga kitu kwa mara ya kwanza hauna uwezo, kitu cha kwanza anaongea kwamba ni kuita wengine, waambie kile kitu unachokitaka kukifanya. Tunajua kwamba uwezo ni mgumu, maana wengi sana wanahitaga watu kuambia, oh, babu, mimi nataka nifanye kitu hivi, nilikuwa nahitaji msaada wa pesa. Hapana. Anasema kwamba ni kuwaita wanini watu kwanza, unawaambia lengo lako ni hili, kinachokusababisha kufanya hiki ni hiki, na pale wanatoa mawazo tofauti ili wakusaidie, na wewe ndio pale unakuwa na akili ya kufanya nini, ya kuwa na uwezo. So niliongea tena, uwezo unaweza ukawa ni kuhusu maswali fulani ama mawazo fulani, ama ukawa uwezo wa kipesa. Yeye anaongea kuwa kwamba ni kuwaita watu wakalishe chini, waambie ama waeleze ni kitu gani unakaribia kukifanya. So hapa tena katikati tunaenda kwa Yaya. Na wewe Yaya, kwako wanapozungumzia uwezo ni kitu gani unaweza ukafanya wakati wewe unataka kukifanya kitu na hauna uwezo?
Nashukuru sana kuniuliza hiyo swali. Mwanzo unakuwaga nguvu, mwanzo wa maisha unakuwaga nguvu. Ukishaanza inakuwaga nguvu kabisa. Me kuzungumzia hiyo swala ni kusema mkono umoja hawezi ukajikuna fasi yote. Me wakati munajiunga, munaikaa, munazungumzia kile kitu, kile kitu munataka kufikiria kitafika, tena ni polepole, mtakifika eko, uwezo utapatikana kwa sababu mulishaongea kile kitu na wale watu munashikamana kwa kile kitu, kinapashwa enda mbele, kinapashwa patikana. Kwa sababu mtu umoja siwezi sema DJ mie nitaweza vyote. Ndio maana tulikuja tukakwambia sie tunaweza kuwa hivi na hivi, inaweza uwezekana. Wakati tunajiunga, mimi nafurahi sana, uwezo utaweza patikana, tunafika kwa kile kitu chenye tunataka kufika hivi.
Okay. Akizungumzia kuwa mkono mmoja hauwezi ukajikuna sehemu yote, ni lazima mwili una viungo na mkono ni mmoja, hauwezi kugusa kila kiungo. So anamaanisha kuwa ambavyo vile mkono mmoja hauwezi ukalima, ni lazima utumie mikono miwili. Anamaanisha kuwa ataita watu awaeleze, na ndio maana aliona kwamba ni muhimu tukae ama tuongee kuhusu ya lengo fulani ambalo hatujatamkia sasa hivi, lakini na imani siku za mbele tutalitamkia tu, tutaweka ni lengo gani ama ni kitu gani kitusababisha sisi tuwe pamoja ama tujijenge pamoja. So hapa kwa mkono tena wa kushoto yupo tena Prince Kaka. Kaka, kama wengine walizungumza kuwa kwamba uwezo ni mgumu wakati unaanza, ni kitu gani unaweza ukafanya wakati unaanza kama hauna uwezo? So walizungumza wakasema kwamba ni kuita watu na waeleza shida yako, ni kuita watu na waambia kuwa wakusaidie mawazo. So pamoja na hapo walisema vile, wewe kama wewe mfano wameshawaeleza wote, lakini kuna ingine mahitaji ya uwezo unayo. Je, unaweza ukafanya nini pale muda ule ulishagundua kwamba ulishawaambia kila mtu, lakini vile vile uwezo wako ungali mdogo?
Uwezo ni kuongea na wenzako, mnaunga mafikiri yanu pamoja, gisi alisema unaweza kuunga mwenzi. Uwezo sio mtu mwenyewe asema utaweza cheza movie mwenyewe wala utafanya kitu wewe mwenyewe asema ukiweze. Wala haiko kujitia seme utafanya kitu kimoya ukimalize kyote hiyo siku moja, hapana. Uwezo ni kufikiriana, ni timu moja. Utaanza ambia mwenzako nisaidie mafikiri fulani, hapa ndafanya na hapa sitafanya.
Asante sana. Kama ulivyosikia, anasema kwamba uwezo ni kitu ambacho wewe mmoja hauwezi kuweza.
Mfano alitoa kwamba ukitaka kuicheza movie ama kuigiza igizo fulani, si lazima wewe ndo uwe wewe mwenyewe, hapana. Alizungumzia mle ndani katikati akaongea kwamba unaijenga nini timu. Timu maana yake ni nini? Ni watu wengi kukusanyika na kuwa kitu kimoja, kutumikia katika njia moja na kuletea mawazo pamoja. So lile ndo nilikuwa nataka mle ndani sasa. Timu cha kwanza hicho, tuandike namba 1 timu. Na wewe mtazamaji unapoangalia hii video na inaweza kukusaidia. Maana haya mawazo mimi sikuyaleta, niliongea na watu mbalimbali. So number 1 ni timu. Pale nilikwambia kwamba tupo tunaongelea uwezo. Uwezo si pesa bure. Uwezo unaweza kuwa ni watu kama wewe tu. So maana yake anazungumza kuwa timu. Hicho ndio kitu nilikuwa nategemea katika haya majibu yote. Timu. So hapa tunakaribia kumalizia, lakini mbele kidogo hapa nyuma nyuma tutakuwa na mchezo kidogo kama mchezo kidogo kuhusu mtu aliyekuja kuomba kazi. So wewe utakapokuwa unatizama kale ka mchezo na kuomba, utakuwa na comment chini kwenye video, unaambie kati ya muomba kazi na mtu ambaye anayempa kazi bose, ni nani mwenye alikosea sana. So nimeshukuru sana kwa kuona mnanifuatilia na kusikiliza ama kuangalia hii video. So zitakuwa short short, zinaweza zikakuwa dakika 10 ama 15 hadi ku dakika 25. So wewe utakapofaidika, please nakuomba usubscribe, uende chini uongee na utusaidie mawazo pia, maana mimi nataka kuwa timu yako na wewe timu yangu. Wakati utakaponipa mawazo na mimi nitashikamana na wewe, nitachukua yale mawazo yako na nitakushukuru katika video zote nitakazokuwa nazifanya, nikisema kuwa asante sana. Nikianza tu kuongelea kuhusu historia yako, nitakuwa natoa shukrani kwanza nikitaja jina lako na kusema kwamba asante sana. So pia tena kabla yote hajakwisha, nasema asanteni sana na ninawashukuru hawa vijana wote hawa mnaoona hapa, kaka na Matandiko hapa Naslen. So hapo walipojitolea muda wao tu kuja hapa kuzungumza na nyie na kujibu maswali kidogo. Na hapa hapo mtaona kwenye mchezo hivi hapa unakuja kidogo kamchezo kadogo. Wote watatu wataingia kuomba kazi, alafu mfuatilie vizuri kati ya muomba kazi na bose nani mwenye kosa, na je ni wapi kwenye vinafanana na haya mazungumzo tulikuwa nayo. Na asante sana, tutazidi kwa heri.
Salama boss.
Salama? Yeah, ni salama. Naniulizia swali vile tumegombana. Unafuata nini kwa ofisi?
Niliona kwenye magazeti ofisi hii inataka wafanyakazi. Nilikuwa nakuja kuomba kazi.
Kuna kuja kuomba kazi.
Ndiyo.
Wakwambia sisi tunawapaga wafanyakazi kama wewe.
Kwa sababu niliona waliandika kwa magazeti, ndio na mimi nilikuwa nahitaji kazi nikakuya kuomba kazi.
Maana ukiona wanatangaza kwa gazeti ndio wanawapa wafanyakazi, kila mtu wanampa hivyo kazi tu. Una cheti?
Mimi sikusomaka.
Ukusoma kazi gani unaiweza wewe?
Kazi yoyote ya mikono naweza.
Kazi ya mikono.
Ndiyo.
Bashaga wako kuambia kuna kazi ya miguu.
Ni kwa ajili niuliza kazi yenye naweza weza.
Ulishajaza fomu.
Ndio maana nilikuwa nakuja hapa kwa sababu kama ni fomu mnipatie niende nayo niijaze.
So maana yako umetoka huko kiri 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 na kubisha kwa ofisi hii, haujajaza hata fomu, ndio unataka kazi ndani. Unataka kazi ya ofisini ama unataka kazi gani? Sijakuelewa vizuri. Kazi ya ofisini ama kazi ya nje ya ofisi?
Kazi yoyote mtanipa bosi nitaweza kuitumika.
Magumu sasa.
Unajua ukienda hivi nje kuna fomu zipo pale nje kwenye baraza.
Ndio. Ndio.
Chukua moja nenda uijaze, kesho rudi.
Asante boss.
Na kwa habari yako sasa, uje umenyoa ndevu. Umesikia?
Ninyoe ndevu?
Eh.
Ndio boss.
Kazi wengine wana tatizo tu.
Asante, mubakie bien.
Haya.